Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, akisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba leo hii Return of Champion, hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria Young African walikuwa leo uwanjani pale Benjamin William Mkapa, mchezo wa awali wa klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Young African pamoja na Wekundu wa Msimbazi ndio wanawakilisha, na Young African anaanzia ile hatua ya awali ili kuweza kusogea mbele, na leo alikuwa na mchezo huo huku akiweza kuwakaribisha vijana kutoka Nigeria. Hapa nazungumzia Rivers United, mchezo ambao ulianza kupigwa pale majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni, huku Young African kipindi cha kwanza kiliweza kumalizika wakiondoka kwa bao 0-0, lakini moto ambao ulikuwa akiweza kupelekewa ulikuwa sio wa kitoto kama ulivyoweza kushuhudia game. Kipindi cha pili wakaweza kurejea na wakaweza kupigwa bao 1-0 ambalo goli hilo aliweza kufungwa dakika ya 60 na mwisho wa siku mchezo kumalizika dakika 90, Young African akiweza kuruhusu kufungwa nyumbani kwake. Sasa unafahamu kwamba kumekuwepo na kurushiana maneno kati ya viongozi wa Young African kina Haji Manara na upande wa Wekundu wa Msimbazi, nazungumzia Simba Sport Club ambako Haji Manara aliweza kuondoka. Sasa CEO Babra ameweza kutupa kidongo kule kuelekea upande wa pili. Hapo nazungumzia upande wa kina Haji Manara ambako ndo Young African, pia wanasema kwamba Return of Champion. Sasa CEO Babra ameweza kuandika kijembe hichi, tunakitafsiri ni kijembe kwa sababu kinaelekea upande huu. Anasema kwamba timu zilizowakilisha nchi zimeshinda. Tuanzie hapo. Timu zilizowakilisha nchi ni ngapi? Ni tatu, ambazo zimecheza tayari ni tatu. Hapo nazungumzia Biashara United, Azam FC pamoja na Young African, na timu ambazo zimeshinda ni timu mbili. Hapo nazungumzia Azam FC pamoja na Biashara United. Akasema kwamba timu zilizowakilisha nchi zimeshinda. Kwa hiyo Young African hajawakilisha nchi, unaona bana. Akaendelea kusema kwamba nadhani mmejionea hawa ni wale wale tofauti. Akasema kwamba hawa ni wale wale kama msimu uliopita, tofauti ni jezi tu. Unaona bana, akizungumzia kwamba Young African ni ile ile kama msimu uliopita, tofauti iliyopo kwenye Young African ni jezi tu ambacho ndio kimebadilika kwenye timu hiyo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe unaonaje, kilichobadilika ni jezi tu ama na mpira wenyewe umebadilika ndani ya kikosi?